Wanawake wa mkoa wa Dodoma wameshauriwa kuchangamkia fursa zinazopatikana ikiwemo SGR. Hayo yamesemwa na mshauri wa Rais Angellah Kairuki kwenye maadhimisho ya miaka 5 ya Dodoma Gala yaliyofanyika kwenye hoteli ya Levanda.
Lakini pia naamini mnafahamu ziko fursa nyingi sana, na nikianza tu na fursa za Dodoma, kwa sababu tuko Dodoma, tujielekeze Dodoma. Je, mmeitumiaje fursa ya uwepo wa SGR? Ameeleza ndugu yangu Darabia, ameitumia yeye mzee. Haya, nyinyi mliokuja hapa mmewahi hata kupanda hiyo treni yenyewe wote? Kwa kama si wote, hebu tuchangamkie hiyo fursa kwanza, tukaipande. Utakapoipanda utauona mnyororo mzima wa thamani pale, nini unaweza ukakifanya katika kuchangia katika uchumi, nini unaweza ukakifanya kuboresha biashara yako na wewe kujiongezea kipato kupitia uwepo wa reli yetu ya SGR na miundombinu yake. Lakini ya pili, uwanja wa ndege, si mnaufahamu? Si upo eh? Au mwingine unajengwa wapi? Wapi? Haya, sasa hivi kuna viwanja vimetangazwa Msalato, mnajua? Mmeomba? Kwa nini hamjaomba? Kwa hiyo taratibu mgumu. Haya, kwa hebu tukachangamkie, tutanga bei kubwa, tujipange, tuweke mambo sawa. Mikopo ipo ndugu zangu, mmesikia Uhuma na wengine, kakope, chukua kiwanja. La tatu, zao letu la zabibu. Wangapi wanalima zabibu katika ukumbi huu? Hakuna. Wangapi wanafuga kupitia vizimba vya samaki? Hakuna. Wangapi wananenepesha mifugo? Yupo eh? Hongera dadangu. Wangapi wananenepesha mifugo? Ng'ombe, mbuzi, kondoo. Tenda ziko nyingi ndani ya nchi na nje ya nchi, wote wanataka mpaka idadi tunashindwa. Mmeichangamkiaje? Mheshimiwa Rais Samia ameweka mazingira yako vizuri kabisa, ushindwe wewe kutumia fursa hizo, na hakuna kinachoshindikana ndugu zangu, hakuna. Adui yako na mchawi wako mkubwa yule fikra anayekwambia wewe huwezi.
Kwa upande wake, Elizabeth Ngede ambaye ni mwanzilishi wa Dodoma Gala amesema.
Leo tumekuwa na maadhimisho ya miaka 5 ya Dodoma Gala, ambayo pamoja na hilo tumekuwa na uzinduzi wa kitabu cha mmoja wa washiriki wetu wa Dodoma Gala, Dada Penina, ambaye ameandika kwa lengo la kuwatambua taasisi na wadau mbalimbali ambao wanashiriki katika kuhamasisha fursa za kiuchumi na usawa kwa jamii. Mimi ni mmiliki pia wa Emaoko Works, kampuni ambayo inajishughulisha na kazi za mikono, hususan kutengeneza vibanio vya kina mama, kupamba champagne, lakini vile vile kutengeneza mapambo ya nyumba. Kupitia hizo shughuli tulizokuwa tukizifanya, tulikuwa tukitoa pia elimu au ushauri kupitia masuala mbalimbali ya kijamii. Ndipo tuliposhauriwa kwamba kazi za mikono na utoaji wa elimu tuweze kuweka ziwe za kujitegemea. Ndipo ikazaliwa jukwaa la Dodoma Gala, ambalo lenyewe ni jukwaa linalotoa au hamasa mbalimbali. Tuna Dodoma Business Forum ambayo huwa tunaitumia kutoa elimu za kibiashara. Tuna session nyingine inayoitwa Self Love ambayo yenyewe inahamasisha mabadiliko chanya ya fikra, lakini vile vile kuhamasisha masuala ya afya ya akili. Hiyo inaitwa Self Love. Na Dodoma Women Gala ambayo yenyewe huwa tunakutana kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayowakabili akina mama, ikiwa ni pamoja na swala la ukatili wa kijinsia. Kati ya changamoto ambazo nimekutana nazo ni kwenye hasa swala zima la mtazamo. Unajua, unapozungumzia mabadiliko lazima ukutane na mtu ambaye anatamani kweli kubadilika, lakini unakuwa na ajenda, wapokeaji wanakuwa ni wachache, inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile suala la rasilimali, unatamani kufanya jambo kubwa, hauna rasilimali kubwa, hivyo inapelekea ufanye swala au ufanye jambo kwa udogo.
Swala lingine naweza kuzungumzia ni namna gani jamii inakupokea katika uwasilishaji wa mada au ajenda mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa hivi mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kwanza mzungumzaji sio mimi mwenyewe, huwa natumia wataalamu waweze kuzungumza kutokana na ajenda zilizopo. Lakini vile vile watu wameamini kazi tunazozifanya, mfano katika kuwezesha wengine waweze kuinuka. Vile mtu anavyoona kwamba kuna mwingine amefanya hiki akainuka, na yeye anaweza kushawishika. Lakini kuna wengine ambao pia wamepata changamoto zinazohusiana na masuala ya kisheria, wameweza kusaidika kupitia network hii tulionayo, kwa sababu members wa Dodoma Gala wana taaluma mbalimbali. Kwa hiyo tumeweza kutumia taaluma za watu mbalimbali ili kuweza kukwamuana au kuweza kuinuana. Kwa hiyo ninaweza nikasema sasa hivi mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Na mwanzo tunapoanza masuala haya ya kukutanisha wanawake au events yalikuwa na mtazamo tofauti. Wengi wanajua mkienda kukutana mnafundishana mambo ya ajabu, lakini imekuwa tofauti kwa sababu sisi msimamo wetu umekuwa ni namna ya kubadilisha fikra na kuwezesha mtu kuwa na mtazamo chanya. Unakuwaje na mtazamo chanya unapopitia changamoto? Unakuwaje na mtazamo chanya unapoona kwamba biashara yako haiendi na unahitaji kuvuka mbele? Kwa hiyo haya ni kati ya mambo ambayo pia yametupa credit na kuweza kufika hapa tulipo. Tulianza na sessions za watu 10, watu 5, lakini sasa hivi tunaendesha sessions zikiwa na watu 300, watu 200. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni mabadiliko makubwa sana.
Uwezeshwaji labda wa vijana, ushirikishwaji wa vijana kwenye hilo
Ushirikishwaji?
wa vijana.
Yes, vijana wameweza kushiriki kwa namna mbalimbali, kwa sababu session hizi tunazoziandaa hazijalenga kwamba ni umri fulani. Ni kwa kijana yoyote kuanzia miaka 18 na kuendelea, hata kina mama watu wazima. Ndio maana kama ukiingia ndani ya ukumbi unakuta kuna rika tofauti tofauti, kwa sababu kuna ajenda ambazo tunazizungumza ni zile zinakata cross tunasema. Lakini inapofikia hatua ambayo ni vijana peke yake wanahitajika, huwa kuna ajenda ambazo tunazieleza kabisa kwamba hili linahitaji vijana. Mfano kama labda inahitaji vijana viongozi wa biashara chini labda ya miaka 35. Kwa hiyo tunawashirikisha katika nyanja mbalimbali, lakini pia tunashirikiana na taasisi mbalimbali zinazohusika na hizo ajenda ambazo tunazifanya.